Assalamu alaikum. Mimi kwa niaba ya familia ya Galgalo Godana ambao tuliweza kumpoteza ndugu wetu huyu ambao tumemzika leo, ningependa kuchukua nafasi hii kwa fursa ya kipekee kuweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao yeye ndo aliturahisishia hii kazi. Hii ilikuwa kazi ngumu. Marehemu aliaga wiki hii on Wednesday, siku ya Jumatano, na wakati tulipata hiyo simu tuliambiwa kwamba bill ya hospitali kwa ajili alikuwa amekaa kwa muda wa miezi 8, in fact almost 9 months alikuwa amelazwa hapo katika hospitali ya KNH. Wakati tulipokea huo ujumbe, tuliweza kujadiliana na familia na jamii kuweza kuona vile tunaweza kutoa huyo marehemu tumfikishe pahali pake hapo. Basi tulipoambiwa kwamba bill ilikuwa kiasi kikubwa, hatukufikiria kwamba ni bill ambayo haitawezekana sisi kuweza kuimudu. Bill ilikuwa zaidi ya takriban milioni 7.1. Hapo tulichanganyikiwa, basi tukaweza kupigia viongozi wengi simu, viongozi wengi kutoka kule kwetu kule Marsabit, lakini mwenye aliweza kutushughulikia ilikuwa Honorable Senator Mohamed Said Chute. Chute wakati tulimpigia hata hakutuuliza jina yetu ama ni nani ambao alikuwa ameaga. Alisema tu mko na shida gani? Tukamwambia tulipoteza mwenzetu hapo hospitali na kwa ajili ya bill, kuna ile pending bill tuliweza kuzuiwa na management ya hospitali kuchukua hiyo maiti. Bas kufikia Thursday hapo jana aliweza kuwasiliana na alifanya namna alivyoweza kufanya. Leo asubuhi tulikuja tukaweza kupokea huyo mwenzetu na tukaweza kupumzisha leo. Kwa niaba ya familia, mimi nataka kurudia tena, nimesikia Chute huyu senator alikuwanga na, he has a big heart, aliweza kufanya maendeleo mingi kule kwetu, aliweza kusaidia maskini, na ile jambo ambalo limenifurahisha sana ni kiongozi ambao hawezi uliza huyu ni kabila gani, haulizi kabila wala dini wala sijui umetoka sehemu gani, bora tu ni binadamu, ako na ile utu ile ya kusaidia. So Senator Chute, popote ulipo, Allah akuhifadhi. Umeturahisishia hii maneno, hii mzigo mkubwa ambao ilikuwa tumeibeba kwa mabega yetu, tumeiweka chini sasa. Asante sana na tumeshukuru. Na kwa wakazi wa Marsabit County nataka niseme hivyo, mko na leader ambao kama ni maneno ya kushughulikia humanity is the best definition of humanity. So tafadhali muhifadhi yeye na aendelee kukaa kwa hiyo uongozi ili aweze kutusaidia. Asante sana.